Katika AMKA na BBC asubuhi hii, China na Urusi zachaguliwa kuingia katika Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa licha ya mataifa hayo kunyooshewa kidole kwamba kwa wao ni vinara wa ukiukwaji wa haki za binadamu. Mapigano yaendelea kushuhudiwa nchini Kamerun kati ya waliojitenga wakidai uhuru wao na majeshi ya serikali. Na katika waridi wa BBC utasikia simulizi ya mwanamke mmoja aliyetumikia kifungo cha mwaka mmoja gerezani na baadaye kujulikana hakuwa na hatia.
Sasa niko kwenye hizo kuta nne, siwezi toka, siwezi piga simu, umefungwa pale. Maisha ya jela ni maisha ambayo ni ngumu sana.
Lakini kwanza ni muktasari wa habari kuu za dunia unaowasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar.
Asante sana Skola. Benki ya Dunia imetangaza kuidhinisha ufadhili wa dola bilioni 12 kwa mataifa yaliyoendelea kununua na kusambaza chanjo za maradhi ya COVID-19, vifaa vya kufanyia vipimo pamoja na matibabu. Benki hiyo imeongezea kuwa pesa hizo zitalenga kusaidia kuwapa chanjo takriban watu bilioni. Vilevile imetoa ahadi ya kutoa hadi bilioni 160 kusaidia nchi maskini kupambana na janga hilo hadi Juni mwaka ujao. Mataifa ya bara Ulaya yameweka vizuizi zaidi vya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona kufuatia ongezeko kubwa la virusi hivyo katika bara zima. Peter Mfalila na taarifa zaidi.
Uholanzi imetangaza sheria ya kutotoka nje kwa wiki 4 zijazo na kufanya kuvaa barakoa kama jambo la lazima sehemu za umma na za kibinafsi kote nchini humo. Jamhuri ya Czech inafunga shule, baa na vilabu kwa wiki 3. Waziri wa Afya Roman Prymula amesema watu walianza kufanya shughuli zao kama kawaida baada ya masharti kulegezwa hapo awali, jambo lililosababisha ongezeko la virusi hivyo kwa kiasi kikubwa.
Na mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa umechagua China na Urusi kwenye Baraza la Haki za Binadamu licha ya kukosolewa vikali kwa rekodi zao za haki za binadamu. Saudi Arabia bila kutarajia ilishindwa kupata nafasi katika baraza hilo. Bado haijabainika ikiwa kukosolewa kwa Saudia kufuatia mauaji ya miaka 2 iliyopita ya mwandishi wa habari Jamal Khashoggi yalichangia kukosa nafasi hiyo. Wajumbe wa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa wanapaswa kuwa na hadhi na viwango vya juu zaidi. Kumbukumbu ya miaka 10 imefanyika nchini Chile ya uokoaji mkubwa wa wachimba migodi 33 waliokolewa kutoka mgodi ulioporomoka. Wachimbaji hao walikwama kwa siku 69 kwenye mgodi huo na hatimaye kuokolewa. Katika hafla hiyo iliyofanyika kwenye ikulu ya rais, kiongozi wa wachimba migodi Luis Urzua alizungumza kwa niaba ya wenzake na kumpongeza Rais Sebastian Pinera kwa operesheni ya uokoaji na kumuita kama shujaa. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari kuu za dunia asubuhi leo umeweza kuwasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili, acha maoni yako msikilizaji na nambari yako ya simu, nasi tukipata wasaa tutakupigia. Mimi ni Skola Kisanga, tafadhali karibu niweze kukuhabarisha tulionayo asubuhi ya leo. China na Urusi zimechaguliwa kuingia kwenye bodi ya juu ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu licha ya nchi hizo kushutumiwa kwamba zenyewe ni vinara huko duniani kwa kukiuka na kuvunja haki za binadamu. Makundi yanayopinga China na Urusi kuchaguliwa kwenye Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa yanadai kwamba China imekuwa ikiminya haki za jamii na makabila madogo huku Urusi ikidaiwa kuwapa sumu watu wanaoikosoa serikali. Mkurugenzi wa Umoja wa Mataifa katika shirika la haki za binadamu la Human Rights Watch, Louise Charbonneau, ameiambia BBC kwamba nchi hizo huwezi kupuuza kazi zao kwenye Baraza la Haki za Binadamu.
There are rights abusing countries that have no business being on the Human Rights Council that got elected.
Kuna haki ambazo nchi zinazodaiwa kuzivunja hazihusiki na Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa ambalo limechaguliwa sasa.
Unfortunately, the Human Rights Council doesn't have a veto. We still manage to do good, meaningful work on the Human Rights Council, even with serial rights abusers on the council trying to help their fellow rights abusing governments.
Tunaendelea kufanya kazi zetu zenye maana kuhusu haki za binadamu, tukijaribu pia kusaidia serikali ambazo zinavunja haki za binadamu.
Anasema ingawa baraza hilo la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa linakosa nguvu ya kuwajibisha wanaovunja haki za binadamu, serikali zinaweza kutumia taarifa zinazotolewa na baraza hilo.
The Human Rights Council can't impose sanctions on countries, but Individual governments can use the findings of the Human Rights Council to impose their own unilateral measures.
Baraza la Haki za Binadamu haliwezi kuweka vikwazo, lakini serikali moja moja inaweza kutumia taarifa zetu. Baadhi ya ushahidi unaokusanywa na baraza hili unatumika pia kwenye mashitaka katika nchi kama Ujerumani, Sweden na Ufaransa, na inaleta matokeo chanya.
And then you can have things like the Human Rights Council's Commission of Inquiry on Syria, which has been gathering evidence for nearly a decade of war crimes in Syria. These findings can have a very real world impact.
Lakini hata hivyo, Saudi Arabia imeshindwa kupita na kupata kiti kwenye bodi hiyo na haijafahamika mara moja kwamba kuwa mauaji ya mwandishi wa habari nchini humo Jamal Khashoggi ndio sababu. Mvua nyingi zilizonyesha katika mji wa kibiashara Dar es Salaam nchini Tanzania zimesababisha taharuki kwa miongoni mwa wakazi wa jiji hilo. Mbali na mafuriko, wanafunzi wa shule mbalimbali walionekana kwenye vituo vya mabasi mpaka nyakati za usiku wakihaha kutafuta usafiri wa kurejea nyumbani. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Taharuki ya sauti kama hizo unazozisikia zimesikika jana katika maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam kufuatia mvua kubwa iliyonyesha karibu siku nzima katika maeneo mengi ya jiji.
Na taharuki kubwa zaidi zimewapata wazazi kutokana na kwamba watoto wa shule ambao wanatumia hiyo huduma ya usafiri mjini hapa kupata matatizo. Wamejikuta wazazi wengi wakisubiri watoto wao na wakipata taharuki ya kuwatafuta watoto wao takriban saa 4:30 katika mitaa, baadhi ya watoto wakiwa na uniform wakijaribu kutafuta njia mbalimbali za kuelekea majumbani mwao.
Na nilipata nafasi pia kuzungumza na mmoja ya wazazi.
Napigiwa shule tangu saa 11, nauliza mtoto anarudi saa ngapi, wananiambia bado wako njiani, nisiwe na hofu, niondoe hofu kabisa. Mpaka saa 1 niko kazini, naambiwa bado hawasogei. Kwa hiyo ikabidi nichukue pikipiki. Hiyo ni saa 4 niko barabarani tangu saa 1 usiku. Hata bodaboda naye anakuambia 10,000, ikisema ambao ungeweza kwenda kwa 2,000.
Baadhi ya watu niliozungumza nao wameelezea hasara na majanga ya mvua hiyo walioyapata.
Nilikuwa naelekea Ubungo na bahati mbaya nikaweza kukwama hapo na gari ikawa imeingia maji. Bahati mbaya ni kwamba nilikuwa na mtoto na nikawa niko kidogo na nimepaniki, lakini nilijitahidi nikatoka kwenye dirisha, na baada ya kutoka dirishani nikaweza kumwambia mtoto apande kwenye mabega, kwa sababu niliona kabisa maji yataanza kuingia kwenye gari. Nikamtoa nikampeleka kwenye sehemu ya salama, lakini bahati mbaya nilikawa nimesahau kuna kompyuta, checkbook, kuna passport, zote hizo zililoana, na mpaka mida ya saa 8:30 ndio tunatoka hapo baada ya kuona kwamba gari halina uwezekano wa kuwaka tena. Kwa hiyo tukapeleka kwa fundi.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania imeeleza kuwa mvua hizi zinazoendelea kunyesha katika maeneo ya pwani zinatokana na uwepo wa mgandamizo mdogo wa hewa katika maeneo ya bahari. Hata hivyo, mvua zitakazonyesha leo zitapungua kidogo na kuongezeka tena kesho, huku mamlaka ya hali ya hewa ikisisitiza watu kuchukua tahadhari.
Madhila ya mvua hayo ni taarifa yake Halima Nyanza. Mapigano ya kutumia silaha yameendelea katika ukanda unaozungumza Kiingereza magharibi mwa nchi ya Cameroon, kati ya waliojitenga wakidai uhuru na majeshi ya serikali. Zaidi ya watu 3,000 walipoteza maisha yao katika mgogoro huo, huku maelfu ya wakimbizi na wakimbizi wa ndani wanajitahidi kuishi katika hali ya kujihami na yenye hatari. Mwandishi wa BBC Kilian Ngala alitembelea maeneo hayo ili kujua hali halisi ilivyo kwa sasa, na taarifa yake inawasilishwa hapa na Yusuf Mazimu.
Mary na familia yake ya watu 13 wanaishi kwenye chumba kidogo kabisa walichopewa na jamaa huko Yaounde. Maisha ya mama huyu yamebadilika miezi 9 iliyopita aliposhambuliwa na watu waliokuwa na silaha nyumbani kwake mjini Batibo, kaskazini magharibi mwa Cameroon. Walimuua mumewe na kaka yake na kumbaka dada yake. Mary mwenyewe akakimbilia Yaounde akiwa yeye na watoto wake 4 na watoto wengine wa dada yake. Anasema maisha yake hata sasa ni magumu.
One man like that took us to his house, gave us one room for the 13 of us.
Mwanaume mmoja alitupeleka kwake na kutupa chumba sote watu 13.
The toilet was also full. Cables.
Vyoo vilikuwa vimejaa.
Our vagina kitchen.
Mtu huyo alijaribu kutaka uhusiano wa kimapenzi na mie.
And they decided like it. The man was even trying to make love with me.
Akaniambia kama hutaki kulala na mie, utafungasha virago vyako na kuondoka.
The man said, since you are like that, you don't want to sleep with me, people pack and go. I said, no problem.
Nikasema hamna shida, tutaondoka tu, tutakuwa salama mtaani kuliko hapa.
We will still be beggar on the street. I said, the man said, since you are like that, you don't want to sleep with me, people will pack and go.
Akatufukuza.
I said, no problem, we'll go. We will still be beggar on the street. He sent us out.
Mapigano yanaendelea katika eneo la jamii ya Anglophones ambapo maelfu ya watu kama Mary wanayahama makazi yao kutafuta usalama wakielekea Yaounde. Huu ulikuwa mgomo wa walimu na wanasheria mwaka 2017 ambapo ikageuka kuwa migogoro ya kisiasa. Kundi la Anglophones la Cameroon likitaka uhuru. Takriban watu 3,000 waliuawa na wengine zaidi ya milioni 1 wakayakimbia makazi yao. Kwa sababu ya shinikizo la mgomo huu, serikali ikaandaa mjadala wa kitaifa na kukubali mapendekezo yote ya huo mjadala. Inasema kwamba mapendekezo mengi yamefanyiwa kazi, ikiwemo kuondoa waasi zaidi ya 600 na kuwafanya kuwa raia wema. Inaelezwa kwamba tatizo la watu wa jamii ya Anglophones nchini Kameruni ni kutengwa, hali ambayo imesababishwa na kutokuwepo kwa utawala bora, na hivi sasa wanataka wao kufanya mambo yao kwa uhuru. Kwa sasa Mary na familia yake wana matumaini makubwa ya kurejea kwa amani ili waweze kuanza upya maisha yao ambayo yameharibiwa kwa kushambuliwa.
Taarifa mwandishi wa BBC Kilian Ngala kutoka Cameroon kama ilivyowasilishwa na mwenzangu Yusuf Mazimu ambaye tayari pia amefika hapa anatupeleka viwanjani.
Asante Skola. Nianze moja kwa moja. Nyota wa Arsenal Eddie Nketiah ameweka rekodi ya ufungaji wa muda wote wa timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 21 baada ya kupiga bao la ushindi katika mchezo usiku wa kuamkia hii leo, England ikirarua Uturuki 2-1 na kufuzu michuano ya vijana ya Ulaya hapo mwakani. Nketiah amefikisha mabao 14 kwa timu hiyo ya taifa na kuwapiku wakongwe ambao walikuwa wakishikilia rekodi hiyo kwa muda mrefu, nahodha wa zamani wa England Alan Shearer na Francis Jeffers. Meneja wa timu ya taifa England atamkosa beki wake ambaye anakipiga klabu ya Atletico Madrid Trippier, ambapo hii leo ikipambana England na Denmark kwenye Nations League huko Ulaya. Nyota huyo anakabiliwa na kesi ya kamari, hivyo anaenda kuhudhuria kesi yake kwenye chama cha soka cha England. Beki mwingine Ben Chilwell wa klabu ya Chelsea pia ataukosa mchezo huo wa leo akirejea klabuni mwake kuangaliwa majeraha ambayo aliyapata hapo awali. Kukosekana kwa nyota hao huenda kukatoa nafasi kubwa kwa Maitland-Niles wa Arsenal na Bukayo Saka wakapewa nafasi ya kusaidia ulinzi wa timu ya England. Lakini pia kuna michezo kadhaa hii leo ukiacha mchezo huo wa England na Denmark. Italy wanakipiga na Uholanzi, Scotland na Czech Republic, lakini pia Norway wanawakaribisha Northern Ireland, mchezo ambao utakuwa pia una hamasa kubwa kulingana na msimamo jinsi ulivyo. Usiku wa kuamkia hii leo kuna mchezo ulipigwa ambapo nyota wa Chelsea Kai Havertz na Timo Werner walifungia Ujerumani dhidi ya Switzerland katika mchezo ambao uliisha kwa sare ya 3-3. Niame? Haya, mchezaji namba 1 wa tennis duniani Dustin Johnson amethibitishwa kwamba ana corona. PGA Tour imeweza kutangaza hivyo. Johnson ambaye miaka 36 kwa hivi amejitenga na amejiondoa pia katika mashindano ya CJ Cup ambayo yanaanza siku ya kesho huko Shadow Creek. Mwezi Septemba alishiriki michuano ya wazi ya Marekani na kumaliza nafasi ya 6. Mwingine ambaye amekutwa na corona ni Mwafrika Kusini Jbe Kruger ambaye amejiondoa kwenye michuano ya ubingwa wa Scotland na sasa hivi yuko ndani akijitenga kwa takriban siku 10. Hii ni baada ya siku moja tu Cristiano Ronaldo naye kuthibitishwa kwamba ana corona. Na kwenye tetesi ziko kadhaa, lakini kiungo Mfaransa Paul Pogba ameendelea kuungwa mkono na wenzie ndani ya Manchester United licha ya kueleza wazi kabisa kwamba ana shauku ya kurejea ama ana shauku ya kwenda kuchezea klabu ya Real Madrid. Barcelona wenyewe wanaandaa mpango kwa nasa nyota wawili kwa pamoja, Pogba pamoja na kiungo Bayern Munich anacheza pia timu ya taifa ya Austria David Alaba. Ikiwezekana itakuwa ni mpango mzuri sana kwa timu hiyo. Lakini pia mshambuliaji wa zamani wa Italia na timu za Manchester City na Liverpool Mario Balotelli ambaye yuko huru hivi sasa baada ya kuondoka Brescia atasainiwa kwenye klabu yoyote, anasema wiki chache tu zijazo.
Balotelli kitambo.
Asante Skola, nimemaliza mimi.
Shukran Yusuf Mazimu.